Na Kijini kuna mwakilishi ambaye ndiye hakuna mwingine we, hakuna mwingine we.
Ada ya mja hunena muungwana ni vitendo. Hii hapa imedhihirika kwa mwakilishi wa jimbo la Kijini, Mheshimiwa Badria Attai Masoud, ambapo leo amefanya ziara kwa makundi mbalimbali ya hamasa ya jimbo hili. Lakini pia hajaishia hapo tu, amekutana na vilabu mbalimbali vya mpira wa jimbo hili, ikiwa ana lengo la kwenda kutimiza ahadi ambazo ameziahidi kipindi cha kampeni. Je, Kijini kunani? Na mheshimiwa ana lipi la kuambia vijana hawa? Nikusihi tu ungana nasi mwanzo hadi mwisho wa ziara hii. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Abdullahi bin Abdullah.
Leo hii tumekuja katika jimbo letu hili la Kijini ikiwa ni mwendelezo wa zile ziara zetu za mara kwa mara ambazo tupo jimboni. Tunaendelea kutekeleza ile ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunaendelea kufanya utekelezaji katika zile ahadi ambazo tulizozitoa kipindi kile cha kampeni au kipindi ambacho tulikuwa tunaomba wananchi ridhaa kwa ajili ya kutuchagua na kuwa viongozi katika jimbo letu hili la Kijini. Kwa hiyo leo hii tumekuja kufanya mambo mawili makubwa kwa niaba yangu mimi mbunge pamoja na viongozi wengine wa jimbo hili la Kijini, ambapo kwanza tumekabidhi fulana 68 kwa vijana wetu ambao wapo katika kundi la hamasa Jimbo la Kijini. Ni vijana wetu ambao walitusaidia sana kipindi chote cha kampeni, walikuwa wapo na sisi mvua, jua, usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunausaka ule ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo vijana hawa walituomba tuwawezeshe kuwapatia zile fulana kama ni sare zao katika shughuli zao za hamasa. Kwa hiyo leo hii rasmi tumewakabidhi fulana zile, lakini ahadi yetu kwao kwamba tutaendelea kuwaunga mkono, lakini tutaendelea kupambana kuzisaka na kuzitafuta zile ajira ambazo zitapatikana katika maeneo tofauti. Lengo ni kuwawezesha kuzipata zile fursa na wao wajisikie kwamba ni sehemu ya jimbo la Kijini, lakini ni sehemu pia ya wananchi wa Zanzibar, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alituahidi vijana kwamba atatupatia ajira 350,000. Kwa hiyo vijana wa hamasa katika jimbo hili la Kijini wanaziangalia pia sana hizo fursa ambazo zinaelekea kupatikana. Kwa sisi kama viongozi wao tutahakikisha na tutasimama imara kuhakikisha kwamba na sisi tunanufaika na hizo fursa ambazo zitakuwa zinapatikana kwa namna moja au nyingine. Lakini la pili pia tumekabidhi fedha taslim 400,000 kwa vijana wetu wa timu zetu ambazo zipo katika jimbo letu hili la Kijini, timu ambazo zinacheza ligi ya mkoa, na tumekabidhi kwa sababu hata na wao tulikuwa tunawaahidi kipindi cha kampeni kwamba kwa timu zetu ambazo zipo katika ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa tutawasapoti masuala manne. Jambo la mwanzo ambalo tumewaahidi, tutahakikisha kwamba tunawapatia fedha kwa ajili ya kufanya usajili wa timu. Lakini jambo la pili ambalo hilo tayari tumelikamilisha na tumefanya kwa timu zote, tumetoa hizo fedha kwa ajili ya usajili. Lakini jambo la pili tuliwaahidi kwamba tutawapatia vifaa vya michezo na tumefanya vizuri na hilo, tumetoa vifaa takriban milioni 9 na 200,000 na kitu, tumekabidhi vifaa hivyo. Lakini swala la tatu ambalo tumewaahidi ni kuhakikisha kwamba tunawapatia usafiri kwa kila mechi ambayo watakwenda kuicheza nje ya jimbo la Kijini. Na tumekuwa tukifanya mara hizo zote tukichangia fedha ambazo watakuwa wanazihitaji kwa ajili ya kuwawezesha kupata usafiri kuelekea katika yale maeneo na kucheza timu zao. Lakini leo tumekuja kukabidhi fedha kwa ile ahadi ya nne katika michezo ambayo tuliahidi kwamba tutakuwa tunalinunua kila goli ambalo watakuwa wanashinda katika mashindano ambayo watakuwa wanayafanya. Na tulitoa ahadi kwamba kila goli tutakuwa tunalinunua kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo timu zetu hizi tatu leo tumezikabidhi fedha hizo, na timu moja imekuwa na magoli mawili tumewakabidhi fedha, na nyingine na magoli mawili pia tumewakabidhi, na timu nyingine ilikuwa na magoli 14 ambao pia nao tumewakabidhi hizo fedha. Na tunafanya hivyo kwa sababu ya kuongeza ile hamasa, kwa sababu tunataka jimbo letu liwe lichangamke katika masuala ya kimichezo, tukiamini kwamba michezo sio afya peke yake, lakini pia ni fursa ya kupata ajira.
Tunashukuru kwanza kupata vifaa hivi. Hapo mwanzo tulikuwa tunapatiwa, lakini vizuri zaidi mwakilishi ameamua baada ya kutoa taarifa ya kwamba tupatiwe vifaa Na hivi vifaa tumeoa kwa makusudi ya vijana kuendeleza ule umoja wetu wa vijana, lakini vile vile ukisongesha Chama cha Mapinduzi. Tunashukuru kwa zawadi hizi, tunashukuru kwa vifaa hivi ambavyo tulivyokabidhiwa.
Kikao cha leo kimetupa moyo vijana. Tokea hapo nyuma awali, hichi kikundi chetu kilififia, tunamaanisha kwamba kilikufa kidogo kutokana na ushirikiano wa viongozi tofauti ambao walikuwa wanatuongoza sisi juu kabla. Kwa kweli hapo nyuma kundi letu lilikuwa linasifika hata wilaya kiwilaya pia walikuwa wanatutumia, wanakuja, tunawapa nguvu na tunawasapoti kikweli. Na hapo nyuma vile vile kundi letu lilikuwa lina hamasa kubwa sana katika wilaya yetu. Hata wilaya wanatutambua vile vile. Tunapoingia katika faction tunakuwa tuna hit, nina nguvu. Na ndio maana walikuwa wanapenda sana wilaya kutuchagua sisi kama kwenda kuhamasisha katika faction tofauti. Kwa kweli leo tumefurahi sana, tena tumefurahi sana kupewa zawadi kama hii na kutupa nguvu viongozi kulirejesha tena hili kundi letu kwa maniaba ya vijana wetu wa jimbo la Kijini. Kwa kweli tumehamasika na tutampa nguvu, tutamuunga mkono na tumempa dhamana ya kuwa kama ni mama yetu pamoja na faza wetu ambaye alikuwa leo hayupo, ambaye ni mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kijini.
Tunashukuru uongozi uliokuwepo unatuunga mkono sana, akiwemo mheshimiwa wetu Badria, akiwemo mwakilishi wetu Saidi. Pia tunamshukuru kiongozi wetu Badria kwa kutuletea fulana za jimbo la Kijini. Ni jambo ambalo tuliomba so muda mwingi tu, ila alhamdulillah katutekelezea hili jambo. Tunamshukuru na kumpongeza sana, na pia tunampongeza kwa nafasi yake aliyopata kwa kumpigia kura sie vijana ya uwakilishi. Pia tunamshukuru mheshimiwa kwa kumteua kuwa naibu waziri.
Kwanza hili niseme kwa upande wetu sisi kama vilabu limekuwa ni jipya kwa upande wetu. Niseme tena kwamba nitoe pongezi kwa sababu hili swala la goli la jimbo la Kijini ndo limeanzishwa mara hii na limeanzishwa na viongozi wetu ambao tuliokuwa nao. Pia niseme kwamba viongozi wetu wazidishe juhudi kuzisimamia timu zetu za mpira, kwa sababu bila wao hakuna chochote kile ambacho kitakachoendelea, kwa sababu michezo sasa hivi ni gharama na michezo sasa hivi inahitaji uwezeshaji. Kama hatutowezeshwa na kama hatutoshikwa mikono, ina maana hatutoweza kupiga hatua. Ninacho imani tukiendelea kushikamana hivi, ninacho imani kwamba nawapa ahadi viongozi wetu kwamba kama walivyosema kwamba wanataka kwamba katika timu nne za jimbo la Kijini kwamba moja hapo iende juu, basi nasema kwamba kwa upande wa timu yetu ya Good Hope tunaahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na Mungu inshallah atatusaidia ili tuweze kupandisha daraja kwenda daraja la kwanza.
Kushinda magoli kama haya yanatuzidisha yani kuwa na moyo, hamasa, kwa sababu ukipata magoli ndani ya michezo mitano, ukipata magoli matano una laki nzima hiyo. Kwa hiyo laki nzima ishakusaidia ndani ya michezo mitatu kulipa marifari. Kwa hiyo kwa hilo tunashukuru, wasije wakakata tamaa na sisi hatutokata tamaa kwa hilo.